Mambo vipi mzee?
Salama bwana, inakuwaje?
Poa.
Poa sana.
Kuna kitu cha trap hapo, cheni ya trap. Hivi unapenda muziki wa trap au kwa sababu imeandikwa tu trap?
Sana napenda na nikiona mtu kama Country Boy anafanya trap money na enjoy kwa sababu napenda kuona. Yes, napenda kuona. Sijafikiria kufanya lakini napenda unaofanyika. Wanyamwezi. Huu ni fulani wa kizungu.
Ni wa kizungu.
Yeah.
Msanii gani wa trap ambao unampenda sana? Kwa nje ya Tanzania.
Travis Scott. Yeah.
Nakuvutia zaidi.
Yeah.
Haya bwana, pengine Mungu akijalia uko mbele unaweza kushangaa collab kati ya Marioo na Travis Scott. Bwana Marioo, sasa hivi upo unafanya vizuri na ngoma yako ya Haya. Kwanza umekuwa ukitoa nyimbo fulani hivi za kunungunika sana mpaka tunasema pengine labda Marioo kuna situation anazipitia kwenye maisha yake zinamfanya alie sana kwenye ngoma zake. Au ni feelings tu ambazo mara nyingi unapata feelings au unakaa na watu ambao wanaumiza sana kwenye mapenzi?
Hapana. Kiukweli nyimbo zote ambazo naziandika ni feelings tu na feelings za naangalia sana mashabiki wanapenda nini au mtaani kwao kinatokea nini, unajua? Ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Yes, kwa hiyo mara nyingi nafikiria tu kufanya mwendelezo wa muziki mzuri na kufanya kitu ambacho kitaenda kugusa mioyo ya watu. Yeah.
Video yako ya mwisho uliiachia ilikuwa walitokea tu madancers wanacheza. Watu wakahoji kwamba pengine Marioo atakuja kuleta official video na nini na nini. Kwa nini uliamua kufanya vile kwanza for that project?
Anyinya, si ndio? Anyinya niamua kuifanya video dance kwa sababu ni nyimbo fulani ya vibe ya kuchezeka. Yeah, kwa hiyo nikawa nifanye vile. Nimehisi ingeweza kutosha na imetosha kikweli. Ngoma ambayo likipigwa hapo leo utaona balaa lake. Kwa hiyo ilikuwa inatosha. Lakini nimetoa haya video lyrics na watu walihisi inatosha, ila mimi nikaona bado nikawatolea na kideo. Yes.
Vitu gani vitano ambavyo watu hawavijui kuhusiana na Marioo?
Vitu vitano. Wazee vingi wanavijua, lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kazi kama hawajui labda. Lakini pia mimi napenda sana comedy. Yaani napenda sana kucheka, napenda kufurahi yani. Kwa muda mwingi natembelea kwa watu ambao wanachekesha, kina Joti, sio kina Dulivani, kina Jaymondi, kina Oka Maltini, sio Kapoza, sio nani. Ya, vitu vingine mimi ninachopenda, mimi napenda sana amani. Napenda amani. Yaani nilikuwa natamani yani mimi tu nilivyoingia kwenye game amani ingeendelea kuwepo, kwa sababu sasa hivi sio kama amani hamna, amani ipo, ila kuna the way, kuna vile ambavyo watu wametengana yani. Kuna timu sio inafanya vitu vyake, hivi vyake, ya huko haiwezi kutoa msaada huku wala huko haiwezi kutoa msaada huku, hata media pia zimetengana hivyo. Kwa hiyo napenda amani, nilikuwa napenda wote tungekuwa kama kitu kimoja. Lakini kwa sababu za kibiashara labda siwezi kusema naweza nika, yani siwezi kusema kwamba inawezekana. Lakini pia mimi napenda kufahamu mwendelezo. Nafikiri watu inawezekana hawajui kama mimi napenda sana kufahamu mwendelezo. Lakini inabidi wajue, ndio maana kila siku natengeneza ngoma ambazo zinaenda juu, zinaenda juu hivyo. Kwa hiyo
Pengine kwenye swala zima la furaha hapa umesema kwamba unapenda sana amani lakini pia unapenda sana furaha. Pengine kupenda kwako furaha inakuwa vigumu sana kumexpose mpenzi wako, labda unahisi kesho na kesho kutwa mtakuja kubwagana hapo mwisho wa siku itakuwa sio.
Hapana.
Uko wapi sasa Marioo? Sasa hivi vyako navyo tayari. Shida nini Marioo?
Sasa hivi bado naendelea kumtafuta tafuta mtoto.
Bado? Yaani hayupo kabisa DM zile.
Baba, hii interview yako nafikiri itanisaidia kupata. Bado naendelea kutafuta tafuta mtoto. Nikipata mtoto mmoja mkali kasimama, ana vigezo vyote ninavyopenda mimi, tunaishi. Namlipua. Mapema tu post fulani ya kwanza.
Kutana naye. Hivi umekuwa ukihusishwa sana kutoka kwa mahusiano na Mimi Mars. Ishawahi kuathiri kwa namna gani kwenye muziki wako, labda au kwenye lifestyle yako?
Haija kuniathiri. Labda inawezekana watu ujue watu wanaweza wasikuelewe. Kwa nini huwa na opportunity ya kuweza kupata mwanamke mzuri, unajua? Kwa sababu watu wanapenda watu ambao wanafanya kazi. Wanawake wanapenda watu ambao wanafanya kazi, wanawake wanapenda watu ambao wanajituma. Wanawake wanapenda mtu yote anayejielewa. Ma gentleman kama sisi. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa mimi inawezekana nazo, lakini mtu anaweza kujiuliza, mbona Marioo hana hizo vitu? Anaweza kana mashaka na mimi.
Kama
Kiazi kabili.
kwa hiyo ile inawezekana imesababisha watu waamini kama yule mwana yuko fresh. Kwa hiyo haina tatizo lolote.
Bwana, last time Harmonize alifanya interview Clouds FM, alisema kwamba wasanii wa sasa wanapata wakati mgumu sana kuchagua upande. Wapo ambao wapo media hii, lakini wengine wapo media hii, lakini pia hata ule urafiki kati ya wasanii, mtu anahofia labda kuwa karibu na Harmonize kwa sababu labda anahofia atatengwa na watu fulani, au anahofia kuwa karibu na Marioo kwa sababu atatengwa na watu fulani. Kuna ukweli wowote kwenye muziki kwa sasa ambao kitu ambacho amekizungumza Harmonize, kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo swala?
Sina uhakika. Sina uhakika sana na hilo, lakini kiukweli unajua mimi lifestyle yangu ya kwenye muziki ndio hii ambayo niko nayo. Mtu yoyote ambaye ataona wakati huu nikionekana na Marioo ni sawa, basi ni sawa, naweza nikaonekana naye. Hata kama mimi nitahisi kwamba ni sawa kuonekana naye. Kwa hiyo kuna mtu yote nimeonekana naye, basi mimi naona ni sawa, haina tatizo lolote. Na sidhani kama kuna media huko ina mind ukionekana msanii huko media huko. Hapana, sema hao wana matatizo yenyewe media kwa media. Lakini sio kwa watu mmoja mmoja tu ukionekana mtu kuna tatizo lolote. Kwa hiyo siamini kama kuna hiyo kitu. Yeah. Sijui, sina uhakika.
Last time umeenda kwenye show, kwenye utoaji wa tuzo za Sound City nchini Nigeria. So far umejifunza kitu gani kwenye mazingira ambayo umekwenda pale na wasanii ambao umekutana nao? Labda pia kuna collab yoyote ambayo tayari umeshaifanya labda?
Kuhusu collab, yes, nimefanya. Nimefanya ngoma tatu. Wasanii wa Nigeria wawili na Ghana mmoja. Nafikiri wakati wake kufikia itatoka, na kiukweli nimejifunza vitu vingi sana. Unajua Nigeria ni nchi tofauti na Tanzania, kila mmoja anafahamu. Lakini pia wao wametuzidi kidogo kiukweli. Na nilichokuja kugundua pia wanafanya sana kazi. Inawezekana kwa sababu labda kwao kuna njaa sana. Lakini wanafanya sana kazi. Fanya sana kazi. Ndio kitu ambacho nimejifunza, lakini pia kuna vitu vingi kwa sababu nilipofika pale nimekaa ile VIP pale, si unajua? Nikaa naangalia zile performance zinavyofanyika pale kwenye ile tuzo. Kuna vitu vingi sana nimejifunza, kuna vitu tofauti nimeviona vingi. Kwa hiyo vitu vingi nilivyojifunza siwezi kuvielezea kimoja kimoja. Lakini vyote nimechukua nimeinvest kwenye muziki wangu. The way ambavyo naimba, the way ambavyo na perform, nimechanganya na vitu ambavyo nimejifunza kutoka na safari yangu ya Nigeria na vitu ambavyo nimeviongezea, nimeadd kwenye huu mwaka. Kwa sababu mwaka jana nimefanya vitu vingi, lakini mwaka huu nimeamua kuongeza vitu vingine, na kuna vitu vingine pia experience nyingine nimepata kutoka kule. Kwa hiyo mwaka huu na mimi nitafanya vizuri zaidi.
Ni mawe tu.
We.
Lakini pia picha yako ambayo ilienda viral sana ni picha yako na Diamond Platnumz. Najua umeongea naye vitu vingi sana na pengine inawezekana nafasi ile ambayo ulikuwa umeipata ndio siku ambayo ulipata muda mrefu zaidi ya kuongea na Diamond Platnumz. So far unaweza kushare na sisi vitu gani ambavyo Diamond mlizungumza naye ambavyo unahisi ukishare kwa kijana mwingine pia anaweza kunufaika?
Unajua leo hii msanii kama mimi Marioo, nashukuru Mungu nimepata nafasi nzuri na nafasi nzuri kiukweli. Namshukuru Mungu, nashukuru media na mtu yoyote ambaye amesha kusupport harakati. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kukaa na mtu kama Diamond, alafu ukipata nafasi ya kukaa naye alafu usipomuuliza vitu viwili vitatu, hata yeye mwenyewe atakushangaa sema, dogo vipi, unajua? Kwa sababu yeye anaamini kwamba sisi tunaamini kwamba yeye ana vitu vingi na akashafanya vitu vingi na ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo kweli nilipata nafasi ya kukaa naye na namshukuru, nilipata bahati ya kukaa naye na kuna vitu viwili vitatu niliongea naye na kuna vitu nilijifunza pia. Katika vitu ambavyo nimeongea naye, alinielekeza jinsi ya kuweza kutengeneza muziki wangu kwa hatua. Kuna sound sio za kuziharakia kuzifanya. Unajua kuna sound ambazo inabidi tufanye mtaa ule mtaa uelewe kabisa kwamba bwana kwa mtu anaitwa Marioo ni hatari. Kwa hiyo nimejifunza hiyo kutoka kwake pia, japokuwa nilikuwa nahisi kwamba nikitengeneza sound hii kwa hatua yangu ni sawa. Kwa hiyo ni hiyo. Chengine alichoniambia, maugomvi sio mazuri. Yaani kugombana gombana na watu au wasanii wenzako au media sio kitu kizuri. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuniambia kama naweza ku maintain hiyo, nisigombana na msanii yoyote au na media yoyote, itakuwa ni vizuri kwa sababu anapenda maendeleo yangu. Vitu vingi tumeongea, namshukuru sana kiukweli, namshukuru sana. Hata angeweza, yani naamini kwamba angeweza kukabili kuongea na mimi kwa sababu mimi nilivyoongea na yeye sidhani kama kuna kitu chochote nimemsaidia. Labda yeye ndo amenisaidia mimi kwa sababu yeye ana experience kubwa. Kwa hiyo nachukua fursa hiyo kumshukuru. Nimekaa naye nimeongea naye vitu vingi, kuna vitu nimejifunza. Yeah.
Thanks for your time mzee. Tukutakie tu show njema, show njema, upige show nini ushuke kama kawaida yako, najua unaua sana. Katika playlist yako ngoma gani ya kwanza kuperform na ya mwisho kuperform?
Na leo naanza na Chibonge. Nakitifua mapema tu. Alafu naleta misumari mingine ya moto. Sasa mimi misumari yangu yote ya moto. Kila nitakoweka watu wanaitika. Namshukuru Mungu. Kiukweli nafasi mimi niliyoipata kwa kipindi hiki hapa sio ndogo. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zangu kwa support. Na niwaahidi tu kwamba bwana mimi nakuja kufanya muendelezo wa muziki mzuri. Sababu muziki mzuri unafanyika since day one. Nimekuja kufanya muendelezo wa muziki mzuri. Kwa hiyo nachoomba mimi ni muendelezo wa support. Support yao nayo inaongezeka ili tuweze kufanya vitu vingi zaidi, tuende mbali. Nashukuru Mungu nimetoa video yangu ya Aya, watu wamepokea vizuri sana. Na naweza kusema hii ndio nyimbo yangu ambayo imevunja rekodi ya mapokezi. Yaani mapokezi yake yamekuwa makubwa zaidi. Sio, unaelewa? Imeingia ma trending huko kwenye YouTube za Kenya, unajua inafanya vizuri. Tanzania hapa mwenyewe umeona bara lake. Namshukuru pia Adam Juma akanipigia kichupa kikali. Producer Moko, nawapenda sana, waendelee kunisupport.